Na Kevo hapa, shabiki wa Young Africans na mwanachama hapa, mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kumalizika kwenye dimba la KMC. Wananchi kama ilivyo ada, mabingwa watetezi hao wameondoka na alama tatu, huku nyota Depu akiwa ameondoka vichwani ama mdomoni kwa mashabiki wa Young Africans kwa performance nzuri. Tuko na Kevo hapa, nizungumze naye. Kevo, mambo?
Poa poa, mzima?
Anaendaje?
Fresh kabisa. Umemwona Depu?
Depu analipa mapema tu, hata dirisha lijafungwa.
Depu kacheza leo dakika 90, mechi iliyopita sio dakika 20. Kwenye dakika 100 Depu ameshafunga goli tatu, amesha assist mara moja. Joshua Budo Mutale tokea amekuja Tanzania mpaka ameondoka, sio nasikia amepewa thank you, hajawahi kufunga goli ligi kuu ya Tanzania. Mchezaji amecheza dakika 100 tu na 10, ameshafunga goli tatu na assist moja, kitu ambacho Kibu inahitaji mwaka mzima ili kufunga goli la pili. Yaani kama mwaka mzima ndo anafunga goli moja. Oya, huyu Depu avue kinyago, ni Fiston Kalala Mayele. Kama sitaiona Piramidi ikicheza muda mmoja na Yanga. Yaani nataka siku nione Piramidi wanacheza saa moja na Yanga wanacheza saa moja. Kule Fiston hapa ndo nikimuona Depu nitakwambia huyu ni Depu. Huyu avue kinyago ni Fiston Kalala Mayele.
Mtafanya watu waende sokoni maana bado dirisha lipo wazi.
Na kila Depu anapofanya mikimbio tu, ukiingia Instagram wameshusha kifaa kipya. Yaani hawa watu vipi? Wanasajili kina nani? Au wanasajili academy? Haiwezekani wewe kila saa Instagram mimi nikiingia nakuta wana mchezaji mpya. Kuna mchezaji jana nimetambulishwa. Nimeambiwa ameenda kwa Makolo. Jamani, nimeona tena mchambuzi mmoja anaitwa Mzee wa Jambia. Mwambieni Mzee wa Jambia. Wanasema umesema Pacome alikuwa anakaa benchi, EWURA anaanza. Je, huyu EWURA ashaitwa hata kampu tu ya Ivory Coast kukaa tu kuvuta pumzi tu ile kampu? Pacome Zouzoua kwenye wachezaji 30 wa timu ya taifa ya Ivory Coast wale kina Amad Diallo wakisemaga kuna mtu tumemsahau, wa kwanza wanamfikiria Pacome Zouzoua. Sasa akiwa anatuambia EWURA alikuwa anamweka Pacome bench.
Mbona EWURA jamani?
Ah, si ndo kaamka naye siku nzima. Mkumbusheni, mwambieje hata Kramu alikuwa anaanza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Alivyokuja Simba nini kilitokea? Hawa watu wamemezeshwa tu viajenda vyao, wamelipwa vihela hela vidogo vya sukari vya chumvi, wanaamua kuja kuongea vibaya mitandaoni. Nyote ni mashahidi, mmeona andiko la Farahani masaa 4 kabla ya mchezo wa leo. Yaani Farahani kwa taaluma aliyokuwa nayo ya uandishi wa habari, kwa standard aliyoiweka na maandiko yake, unaanza kuelewa kabisa hawa kuna watu wako kwenye payroll ya kuichafua Yanga. Masaa 4 kabla ya mchezo wa leo amemwandika Damaro. Alivyokuwa anamuelezea Damaro, kama wewe ni mtu wa Yanga umesoma paragrafu ya kwanza ile, unaweza ukasema Farahani amekuja kumsifia mchezaji. Lakini paragrafu zote zinazofuata kammaliza kweli kweli. Yaani asilimia 20 kasifia, 80 kammaliza mchezaji. Anakuambia sio mzuri wala sio mbaya, hafai kucheza Yanga kwa sababu anaingia kwenye maungo sana wachezaji wenzie, anawaweka Yanga kwenye pressure. Lakini mchezaji mwingine akifanya hivyo anasifiwa. Wote ni mashahidi msimu jana ulioisha. Yusuf Kagoma kila mtu alikuwa anamuona kila mechi akicheza uhakika wa kadi ya njano. Lakini Farahani ndio mchambuzi alikuwa anaongoza kwa kumsifia na kusema sifa ya kiungo kadi ya njano. Lakini leo hii anataka kutuaminisha kwamba tumemiss Aucho kwa sababu Damaro sio level za Yanga. Jamani, hawa watu wanalipwa. Msipokuwa makini watawaingiza kwenye mtego. Na huo mtego sisi watu wa Yanga hatuko tayari kuuingia.
Kwa hiyo leo umekuja unalilia uchambuzi.
Wanalipwa Farahani mwambieni posho anayopokea anajiharibia kwa standard alizoziweka, asiingizwe kwenye huo mtego. Mzee wa Jambia akifanya unamuelewa, hayuko kwenye hizo standard. Lakini Farahani kama kwenye hiyo payroll ajiondoe mapema, anajiaibisha. Yaani huwezi ukaamka tu ukasema sio mzuri wala sio mbaya, haizi akacheza Yanga. Mchezaji akija kuiona ile ni nini? Yaani totally disappointed kwa kweli, totally disappointed.
Tuzungumzie mchezo wa leo, performance nzuri ya wachezaji wenu, lakini pia mnajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao. Mwalimu amefanya mabadiliko kidogo, lakini mmeondoka na alama tatu.
Of course Yanga ni timu kubwa na nilishawaambia tuwe tukacheza na Dodoma Jiji tukaanza kufikiria namna ya kupata matokeo. Na ndio maana walipopata goli lao la kuongoza tulijua tu haya ni kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Tulijua tutakuja kupata goli na tutapata matokeo. Ndio kilichokuja kutokea. Kocha akaanza na wachezaji wengine wapya. Baka wote mmemuona ametoka kutumikia adhabu yake kwenye ligi. Mudathiri pengine ndio mmemuona ameanza leo tokea ligi imeanza. Musa Balakonte mmekuwa mkimuona akifanywa substitution akiingia leo ameanza. Kwa kocha ni kama aliingia na akili ya kwenda kucheza kwenye mchezo wa Jumamosi. Awatunze energy ya kina Okela, kina Duke Abuya, waanze wengine. Kitu ambacho baadaye alikuja akafanya substitution na ukaona ile Yanga ambayo mmeizoea nao flow. Kwa hiyo nampongeza kocha, amejua kucheza na wapinzani. Dodoma walikuwa wanaingia sana maungoni, kama walitumwa kuja kuwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni na kututafutia sisi injury, lakini Mungu si Asmani, mchezo umemalizika, tumepata tatu muhimu. Hamna mchezaji aliyeumia kwa ukubwa huo mpaka useme kwamba kuna serious injury. Tumefurahi, tumeondoka na alama tatu, tunaenda kujiandaa tena. Tatu hizi tushazichukua sisi, sasa tunawaachia wachambuzi.
Wakijisikia kuchambua goli alilofungwa Diarra ni wao, wakijisikia kuchambua ubora wa wachezaji wa Dodoma Jiji ni wao, wakijisikia kumuongelea vibaya Musa Balakonte ni wao. Yaani sasa sisi tushafanya hivi. Tumenawa mikono. Yanga ni timu kubwa. Ukitusumbua sisi tunaleta wakubwa. Tumemleta Imamu Ashuri wa kwetu sisi, Allan Okello. Umeona mechi imebadilika. Tumemleta Duke Abuya, mechi imebadilika. Wale Dodoma walikuwa wanaingia kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga. Ila kocha alivyomleta Damaro walijua kabisa tukimuingia mchezaji mmoja wa Yanga uwanjani yuko Damaro tumeisha. Wakarudi kwenye discipline. Kilichowakuta mmeona wamefungwa goli mbili za haraka haraka, tumerelax, tumemaliza mechi, tumechukua tatu muhimu. Sasa hizi akili zote zinahamia Zanzibar.
Mnaanza mahesabu sasa ya alama.
Tunaenda Zanzibar. Na kila akikimbia Depu watu wanasajili tena. Nategemea leo nikienda Instagram kuna kifaa kingine watakishusha.
Wamesema bado chuma kimoja.
Kila akikimbia Depu uwanjani akionyesha mikimbio na Allan Okello, watu wanapiga simu kutafuta wachezaji wapya. Watasajili sasa, si watamaliza wachezaji wote jamani. Ukirudi huku sijui au ukirudi huku sijui kipa, ukienda hivi sijui mshambuliaji ile mbele nini.
Mpaka Simba imara irudi.
Jamani, hawa watu wanasajili mpaka dirisha dogo tu kama wanataka kusajili academy jamani.
Si mmesema kwamba mnataka ushindani ndio maana wao wanasajili?
Ushindani upi? Sisi sio washindani wao. Sisi washindani wetu ni Al Ahly, Wydad Casablanca. Mtu nimemfunga mara sita anaweza akawa ni mshindani. Yaani mara sita mfululizo anaweza akawa ni mshindani. Bwana, sisi wale ni kawaida yetu kuwafunga na tutaendelea kuwafunga. Wao kama wanasajili kwa ajili ya kina Azam, kina Dodoma Jiji sawa, lakini kwetu sisi wale ni mwembe wa nyumbani, muda wote tunajipiga na tunachukua alama tatu muhimu.
Hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe, kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia kama Kishamba Media. Bwana, nyuma ya kamera nilikuwa na Koko, mtu mbadi kabisa. Huyu ndio ametoa picha ng'avu kabisa.